ZumaridiNews TV.
Lakini watumishi wa Mungu, miongoni mwa watu walio humu kuna watu ambao walisikia tu kwamba Ikulu kuna jambo hili. Kwa hiyo walitoka majumbani wakasema tunakwenda kufa na baba, ambao hawakuwepo hili tukio. Naomba tusimame tuonekane hapa, ambao hamkuwepo katika hili tukio, ambao mlikuja yani baada ya kusikia kwamba Ikulu kuna kitu hiki, mabomu kule yametapakaa, askari wametapakaa, walikuwa majumbani kwao. Kwa wengine walichukua boda boda, wengine walikuja wanakimbia, wengine haisi, wakakutana na tukio, wakafika wakaingia, wakafika kupigwa. Yaani nyinyi ndio mnajileta, yaani mnakuja kutoka nje. Tunakuja kutoka nje kumsaidia baba yetu. Kwa hiyo walikuja hao unaowaona hawa wote hao, chukueni picha zao. Hawa hawakuwepo kwenye tukio, walikuwa nje ya tukio, ya nje. Kwa waliposikia kuna kitu hapa, wakachukua wengine pikipiki. Wa majirani wa majumba, wa majirani, wa majirani, majirani wakaja. Kwa tunakwenda kufa na baba yetu. Kwa walipofika pale kwenye geti, maaskari wanawapiga na wasema wanangu tunaingia, tunakufa na baba yetu. Kwa hiyo wakaja watumishi kama hao unawaona hapa, wakaingia ndani, wakaendeleza kupigwa, tukapigwa nao ambao walikuwa hawapo. Wakapanda haisi, wengine waisi wakaja, kina mzee Akuti hao walikuja wote hao unaona hapa. Ina maana wengine walipanda boda boda, panda haisi, panda hii, wakaja. Wewe utaweza? Umeshaenda kumenuka hapa, unakuja. Mabomu yanapigwa paa, yana mpaka Mkolani anasikika mabomu, mpaka Buhongo, mpaka wapi. Kwa hiyo hawakujali. Walifika wakasukuma gate na kuingia kwa baba yetu. Kwa hiyo tukaendeleza nao kupigwa nao. Na tukafika nao mpaka gerezani. Hao unaoona mbele hawa mashujaa. Hawa ndio mashujaa sasa. Na tukoita jina la mashujaa wa imani. Ainuliwe mfalme. Naomba sasa tusimame kwa watumishi wa Mungu. Tusogee tuje. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Kuna wale ambao huyu ni mamangu mzazi. Alipigika sana. Anapigwa, anaambiwa akimbie, aingie kwenye gari kwa kuharakisha. Wakati ni mtu, ni bibi, hawezi kutembea, ni bibi kizee hawezi. Lakini alikuwa anapigwa, watu wanasema hamna cha bibi hapa. Umeacha familia yako Shinyanga, kuja kufanyaje huku? Tunakuua leo. Kwa hiyo alipigwa sana, alikuwa na maarama, mabaka ya kupigwa, ukimvulisha hivi unamuogopa. Bibi huyu alipigwa kwanza, na Mungu alimshikilia, angekufa. Mungu alimshikilia lakini hakufa. Huyu hapa. Ila mwili wote ulijaa majeraha ya virungu. Majeraha ya virungu, mama yangu mzazi. Leo tunakumbuka. Na ndio maana tunaongea haya yote sababu tunakumbuka tukio ambalo lilitokea mwaka 2022. Mama yangu mzazi huyu. Neema Silas. Hivi yule mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wana wa mfalme Zumaridi, huyu alipewa hela na Neema Silas ndio za dukani. Alipewa Neema, alikuwa anataka kumpa ile huyu ili azitoroshe. Si ndio? Ili azitoroshe, zilikuwa milioni 8 za dukani. Ili azitoroshe, aluke, aende azisalimishe zile hela zisiibiwe. Huyu akasema hapana, naenda kupokea mimi. Wewe hamna, wewe kama unapeleka ile nenda nenda tu. Mimi naenda kupokea. Haiwezekani mimi nikimbize hela halafu nisipokee. Naenda kupokea. Kwa hiyo
Kwanza ndio nitaondoka.
Alikataa. Kwa hiyo akaangalia kuja humu ndani apokee vipigo. Si ni imani hiyo? Alikataa sema mimi siwezi kuchukua hela. Mimi naenda kupokea. Yaani wenzangu wapokee, huwa wanapigwa wanapokea, yaani mimi nichukue hamna. Kwa hiyo akaingia humu ndani akakutana vipigo akapokea. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo watumishi wa baba, lilikuwa sio tukio dogo, ni tukio lililozimisha dunia nzima. Dunia yote ilizizima juu ya tukio hili. Na Mungu alilifanya liendelee mtandaoni mpaka mwaka mzima, bado linafuatiliwa. Bado linafuatiliwa mtandaoni mwaka mzima. Kwa hiyo tuliingia gerezani tuliingia tarehe 3. Gerezani. Kili kutoka hapa Tulitoka tarehe 26 tukachukuliwa tukakamatwa. Tarehe 26 mwezi wa pili 2022.
22.
Kumbukeni tulikuwa na sherehe hapa ya uzinduzi wa hili, si ndio? Baada ya hapo sasa ndio shetani akasikiliza sadaka na akaleta haya. Umeona? Na yote haya kweli yaliletezwa na sadaka. Sadaka kubwa ambayo ilitolewa na kanisa zima ya ujenzi wa hili. Tulipofanya tu uzinduzi tukaa muda mrefu, ndio likatokea tukio, shetani akasirika, ndio akaingia ndani ya wafuasi wake, watumishi wake, ndio mambo kama yakatokea watumishi wa Mungu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tulikamatwa tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022, tukatoka tukakaa gerezani sisi siku 6, yaani mahabusu. Tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2022 ndipo tulipoingia gerezani. Tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2022 ndipo tulipoingia gerezani rasmi. Wale ambao tuliingia gerezani, naomba sasa tuende watumishi wangu. Tuende hivi. Tujae kule. Wale ambao tuliingia gerezani kwa awamu ya kwanza, watoto wangu walikataa zamana. Tukae tu kusoma, tujiunde mbele, tukae tu wote kwa upande huu. Tunaingia gerezani wote tukae upande huu. Watu walikataa, sio kama walikuwa wapo watu wa kuwadhamini. Walikuwepo watu wa kuwadhamini na walikuwa wameshajipanga wazee wa kanisa na wana pia na manabii kwa habari ya kudhamini kundi hili. Nadhani na watu walikuwa sitaki kama kwa mnalala vizuri majumbani. Walikuwa wana maumivu makali sana kanisa, na ndio maana walishinda, walikuwa wanashinda pale, walikuwa wanashinda Kemondo. Walikuwa wanashinda roundabout ya Kemondo, wananjaa, wanashinda pale, wanataka kuelewa kinachoendelea ni nini. Kwa hiyo walikuwa wakija tu asubuhi, wanakunywa chai hao, wanakuja wanajaa pale, wanafukuzwa, wanarudi, wanasamba samba tu, wanarudi tena, sisi tukiwa ndani. Kwa hiyo hao walioko hapa, watumishi wa Mungu walioko hawa sasa ambao wako pale huu, ndiyo tuliofikishwa gerezani. Tulikuwa 90 na ngapi? 90 na ngapi? 92 kwa jumla kwa wote. Tulikuwa 92 kwa ujumla wote tuliingia gerezani. Ile tulikuwa hesabu tulikuwa 170 na kitu kwa hesabu ya wote. Ndio maana mahabusu zote za Mwanza mjini zilijaa. Lakini pia tunatoa shukrani kwa wazee wa kanisa, walitulisha, hatukuwa na njaa kipindi tuko wapi mahabusu. Walikuwa wanajichanga, wanatupikia, wanatuletea, kusambazia vituo vyote, wanahakikisha tumekula vituo vyote, wazee wa kanisa. Na chakula kilikuwa kinapikiwa kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Chidodo, si ndio? Ndipo chakula njoo hapa mtumishi wa Mungu akuchukue. Chakula kilicho kinapikwa kwa kinapikwa kwa mama hapa. Na waliokuwa na changa pesa ili sisi tule ni wazee wa kanisa. Simama tu wamchukulie kumbukumbu. Hawa waliosimama hapo ndio waliokuwa wanatuchangia tunakula. Kama ulichanga simama nabii he. Hao ndio maana hao waliosimama wote hao ndio waliokuwa wanachangia pesa ya sisi kupata chakula tukiwa katika mateso ya mahabusu. Naomba tukee watumishi wa Mungu. Tunawashukuru sana wazee wa kanisa kwa manabii kwa kutusimamia kwa kipindi chote tulichokuwa mahabusu kabla hatujaenda kwenye ugali wa magereza. Tulikula wali, tulikula maziwa, tulikula juisi, kiukweli tulikula nyama, tulikula chakula kizuri na kitamu mahabusu. Mbarikiwe. Kwa chakula kilipikiwa kwa mama huyu, maana hapa palikuwa hakuna mtu kukanyaga, marufuku kukanyaga hapa. Kwa hiyo walikuwa wanapikia kwa mama, chakula kinasambaa mahabusu zote. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hawa ndio ambao tulienda nao gerezani. Waliokataa zamani. Wa gerezani njoo wako, tuende gerezani. Ambao mkwenda gerezani simama huko. Ambao mkwenda gerezani mfika gerezani simama huko. Ambao mlipigwa lakini gerezani hamkufika. Simama huko mtumishi, kila mtu ana historia yake, si ndio?
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.